Basi na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Siku ya leo nataka tuingie hatua nzuri sana ambao ujumbe wa leo ni faida za kumcha Mungu wako. Faida za kumcha Mungu wako. Hii ni ujumbe ambaye haihubiriwi sana katika madhabahu. Wanatheolojia hawataki kuhubiri faida hizi kwa sababu faida au kumcha Mungu inakufanya uachane na mambo mengi sana. Haleluya. Najua ili Mungu naye akubariki aachilie faida zake, lazima ukamtii. Lazima ukaondoke katika mambo mengi sana ambao yameamrishwa usikayafanye. Haleluya. Na ni ya muhimu sana tukaelewa wapendwa. Kanisani siku hizi, lakini sio madhabahu hii ya neema. Kanisa nyingi, madhabahu nyingi, watu wanahubiriwa motivational preaching. Yaani kusisimua watu, kuinua watu, kuchochea watu. Lazima uchochewe ili uombe. Uchochewe ufunge saumu. Uchochewe utoe. Uchochewe ulipe fungu la kumi. Uchochewe uje kanisani Jumapili au ibada za katikati ya wiki au morning glory. Kila kitu ni kuchochewa, motivational, motivational. Lazima tuaminike na tujifahamu ya kwamba ukiokoka Mungu naye kuna faida ataachilia kwako. Lakini huwezi kukaa kama mtoto kila wakati ni nyonyo, akilia ni nyonyo, anakuwa motivated. Usilie baba, chukua nyonyo, kamata biscuit. Lazima tukomae. Ambia jirani yako lazima tukomae. Ambia jirani yako faida za kumcha Mungu. Je, kumcha Mungu ni nini? What is the fear of the Lord? Kumcha Mungu ni nini? Sio kutetemeka. Hata shetani anamuogopa Mungu, anamcha, anatetemeka, anaanguka. Wewe unatetemeka tu, hata utetemeki. Shetani anatetemeka, anaanguka. Wewe unakaa gangari, unakauka. Sio hiyo. Kumcha Mungu ni kutenda yale Mungu ameamrisha. Haleluya. Twende katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri ni Ecclesiastes 8, Ecclesiastes sorry, 12 mstari wa 13. Yasema hii ndiyo jumuiya ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe usishike amri zake. Kiingereza inasema hivi: let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep his commandments, for this is the whole duty of man. Mwanadamu akishaokoka akiwa born again ana jukumu, na jukumu yake ni maradufu, ni kumuogopa Mungu, kumcha Mungu na kutekeleza amri zake. Wakati tumeokoka tuko na jukumu, na jukumu letu lote ni kumcha Mungu na kutekeleza torati zake. Na ukiona Biblia ikiandika, that is the whole conclusion of every matter. To fear God and to do his commandments, for that the duty of man. Hakuna kitu kingine. Kwa hivyo katika hali ya kumsifu na kuabudu Bwana na kumwabudu Bwana, lazima ukaitekeleza ukijua ni jukumu lako, na uwe unamcha Mungu na kutimiza torati zake. Ukiongoza sifa na kuabudu, ukiwa wewe ni Boabu acha, ikiwa wewe ni mchungaji kama mimi, ikiwa wewe ni nani katika madhabahu ya Bwana, Na hujatimiza, hujafanya torati zake, huja mcha Mungu. Ni kumaanisha wewe hata wewe unaimba namna gani, bure, zero. Huwezi ukapokea faida hata moja kutoka mbinguni. Haleluya. Na hii ndio mahubiri ambayo imekuwa imekauka sana katika madhabahu, kwa sababu wachungaji wengi wanataka wahubiri motivation wa kuchochea kuchochea, ili tukitoka unaninunulia kuku, kwa sababu sikukanyaga dhambi, sikusema wewe ni mwenye dhambi, sikukwambia wewe umetoroka kwa mume wako. Unataka mtu tu akukupatia nyonyo, wewe mzuri, wewe mzuri, kila wakati nyonyo. Lakini wakati umefika, lazima tukomae. Hata Musa, bia jirani yako Musa alitolewa kwa maji. Jina Musa inasema kutolewa kwa maji. Na binti Farao akaona mtoto akasema, huyu mtoto wangu nitamrithi. Akapelekwa katika ikulu, akapelekwa katika ikulu ya Farao, akalelewa pale miaka yake yote mpaka akakomaa akawa mtu mzima. Ikafika siku akaelewa yeye si Mmisri, akajua yeye ni Mhibrania wa Ibrania, na hapa si kwao, lazima aondoke hapa aende akateseke na watu wao. Akawa mtu mzima. Lazima tukafahamu ya kwamba tutoke katika dhambi, tutoke katika kisirani, tutoke katika ulevi, tutoke katika usherati wa kila siku. Lazima tukomae, sio kuhojahoja. Ambia jirani yako, sio kuhojahoja. Kataa kuhojahoja dhambi. Lazima tukae katika kutenda torati za Bwana. Tukae tukijua jukumu la mwanadamu ni kutenda torati za Bwana na kumcha Mungu. Haleluya. Waliomcha Mungu wapendwa, wameinuliwa. Musa ameinuliwa. Haleluya. Shadrach, Meshach, Abednego wameinuliwa. Danieli ameinuliwa. Hata Yusufu mwanamke wa Potifari, na usikafikiri alikuwa si msupu. Aya, ambia jirani yako haya, alikuwa msupu, lakini akatoa nguo, naye huyu kijana akatoroka. Kama ni siku za leo, hai, vijana wangesema kweli siku imefika kuu, siku kuu imefika. Lakini Yusufu akafanya nini? Kwani vijana hawataki kuongea. Akafanya nini Yusufu? Vijana wapigiwe makofi. Nataka nyinyi vijana mtoroke dhambi kabisa, kimbia, na utaishi, utakuwa nambari mbili katika ufalme. Yusufu alitoroka akawa namba mbili katika ufalme wa Mungu, amini wa Farao. Alikuwa deputy president, alikuwa prime minister. Mnanisikia? Sababu ilitokea wapi? Alitorokea dhambi, akatoroka kwa sababu yeye anamcha Mungu, kwa sababu yeye anajua kutimiza torati zote za Mungu. Haleluya! Hii ndio jukumu yote ya mtu ambaye anaitwa mwanadamu. Haleluya! Wacha mambo mengi ukiwa kwako nyumbani, ukiwa umeoleka, wacha kuhanyahanya. Usikasikie jirani wanafanya nini, jirani wameenda wapi. Hiyo sio kazi yako. Haleluya! Kazi yako ni kwako na watoto wako na mume wako. Amen. Na wake msiwapatie wanaume pressure. Ninunulie kiatu, ninunulie nini? Unajua Disemba inakuja, sijui nini. Nataka nywele ya Jerumani, nataka nini? Yote itakuja. Ambia jirani yako yote itakuja. Tulia, tulia mpendwa. Tulia. Haleluya. Pointi ya kwanza. Twende katika Zaburi 25 mstari wa 14. Zaburi 25 mstari ni wa 14. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Hallelujah. You will know the secrets of God when you fear the Lord. Kumcha Bwana, naye Bwana, faida ya kumcha Bwana nambari moja, Atakupatia siri zake. Hakuna kitu tamu kuliko asali kama kujua siri za Mungu. Haleluya. Na tumefundishwa asubuhi ya kwamba Amos 3:7, the secrets of the Lord, and surely the Lord will do nothing unless he reveals his secret to his servants the prophets. Mungu ndiye anasema kwa hakika sitafanya lolote pasipo kuwajulisha siri zangu watumishi wangu manabii. Ni Mungu anasema hivyo. Na manabii si wazee, si wamama wakongwe, si wale wamevaa nini diadem tabani. Manabii ni wale ambao wameokoka, watu ambao wanamcha Mungu, watu ambao wanatimiza torati zake. Mungu anawakujia akawapatia siri zake. Haleluya. Kupitia ndoto, utaona tu ndoto na utajua kile kilikuwa kimepangika mchana. Watu wanakupangia mabaya, utajua na utawajua mpaka kwa majina. Enda ukasome Ezekieli 11 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Utaona mtu mmoja aliota ndoto na akajua wale ambao wanapanga mipango mibaya katika kijiji chake. Na akaonyesha watu wawili kwa majina ya sane. Akaambia hawa 25, hawa ni viongozi wa kijiji hiki, wa mji huu, ndio wanapanga mabaya, mambo ya uchawi. Ndio wanachoma watu katika nyungu, wanapika watu kupitia nyungu. Hawa watu 25. Omba ukamshe Mungu na ukatii torati zake, wewe Mungu atakupatia siri zake. Haleluya. Hapo hapo tumeona jambo lingine, atawajulisha maagano zake. He will give them his covenants. Atawapatia maagano yake. You will know the covenants of God. Hallelujah. Hakuna kitu kizuri kama kujua maagano la Bwana. Amen. Ukijua agano la Bwana, agano ni nini? Is an agreement between you and God. When you do this, I'll do this for you. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo siri inapatikana kwa wale tu ambao wanamcha Mungu, wale ambao wanatimiza torati zote za Bwana. Haleluya. Naona Genesis Mwanzo 18 mstari wa 17. Naona mtu ambaye anaitwa Ibrahim. This is what happened. And the Lord said, shall I hide from Abraham that thing which I plan to do? Mungu akajisemesha mwenyewe akasema, kwa hakika jambo lili nataka kufanya katika mji wa Sodomu na Gomora, nitamficha rafiki yangu Ibrahimu. Haleluya. Tukisoma hapo juu the text, tukisoma vizuri utaona kuna malaika walikuwa wamekuja katika nyumba ya Abraham, Ibrahim. Na wakati aliwaona akadizani hawa si wazee wa kawaida. Akakimbia haraka, akaleta maji, akaosha miguu, akamwambia ketini hapa chini ya mti huu, nikimbie haraka nilete kakitu angalau mkulakule kidogo. Akaenda akapitia kwa mke wake Sarai, akamwambia tengeneza mikate, tengeneza chapo. Akakimbia kwa vijana, akaambia unaona hii dume hii, chinjeni haraka, weka nyama haraka. Akakimbia kwa nyumba yake, akachukua kibuyu cha maziwa, akaweza kuitengeneza vizuri. Wakati wanangojea mikate iokwe vizuri na nyama zichomwe vizuri, wanakunywa maziwa. What a reception! Wageni wakikuja kwako unawakaribisha vipi? Alikaribisha wazee, akakaribisha Mungu, akaamini malaika wa Mungu. Kunaweza kuja mtu kwako, wewe unaficha chakula na kuna habari njema kukuhusu wewe, mahali umefiziwa, umepangiwa mabaya na maadui. Alikuwa anakuja kukusema.
Kukuokoa. Lakini kwa sababu watu wamekuwa hawataki wageni, hawataki kupeana kitu, wamekuwa birika, wamekuwa watu ambao hawataki kuachilia kitu. Akikununulia na kununulia gawa, inaitwa gumu, kitu ambao ukichukua nyundo haigogeki na inatakiwa ingie kwa mdomo, ingie tubu. Mungu atusaidie wapendwa. Geukia jirani, mwambie tu legeza tu vya chakula, hata chakula usiwe mgumu tu hata kwa chakula. Mwambie tu legeza. Legeza tu. Mwambie mpendwa legeza. Wakati Ibrahimu amefanya hivyo, akawapatia maziwa, mikate inaokwa na mama, nyama zinachomwa pale, wakakaa pale starehe starehe chini ya mti kwa kivuli, wakawa settled. Alafu akaenda akaleta nyama, mama akaleta mikate. Wale malaika hawakuwa wanadamu, malaika waka source, wakararua nyama. Wakati wa kuondoka, ikawa mishoni yao walikuwa wametumwa kuharibu Sodoma na Gomora kwa sababu ya hali juu ya usherati na uzinzi katika kijiji kile. Lakini katika kijiji kile kulikuwa na mtoto wa bari yao huyu Ruth alikuwa huko, na kama angeangamia ingekuwa mabaya. Huyu mtu Ibrahimu akaongea na watu akawaambia, ndio mnaenda huko, lakini kama kungekuwa na watu 50 ambao ni wenye haki, mtachoma, mtaharibu hiyo kitu, mtaharibu mji. Ikawa anawasihi, interceding for those who are there. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu alikuwa amejifahamu, akajua yeye ni mfalme na miliki yake ni ya rohoni, anatawala rohoni. Ni kama alikuwa anatawala kama Kenya hii yote, akitawala akiwa Nairobi, ikawa ni mji fulani utaharibiwa, malaika wamepitia kwake, akawasihi msikaende huku, kukiwa watu 50 msikawamalize. Wakateremka mpaka wakabaki watu 5. Kwa nini alifanya hivyo? Alikuwa amejifahamu, yeye amemcha Mungu na amejua kazi yake katika miliki amepatiwa na Mungu. Aombee hiyo yote ili hiyo yote isije ikaingia katika hasara na ya shetani, na akajua ni Mungu amempatia hiyo jukumu. Wewe uko kanisani, Mungu amekuita na wengi wamejazwa na Roho Mtakatifu. Unajua wewe ni boabu, unajua wewe kazi yako ni kupanguza viti, unajua kazi yako wewe ni mwimbaji, unajua jukumu yako wewe ni watoto Sunday school, unajua jukumu yako ni wanarika. Natazama unakuja kanisani saa 5, saa 6. Ninakuuliza, unafikiri Mungu kweli atakuonyesha siri zake? Atakuonyesha maagano yake? Huamki usiku kuomba, umekuwa tu mtu ambaye ni wa kulala. Umekula sapa, watoto ndio watakuamsha usiku wakienda shule. Mami, mami, pika chai nachelewa. Umeng'orota usiku yote, hujui chochote, umelala. Siri zinatafutwa na mtu ambaye analipia gharama ili uwe rafiki wa Mungu. Ikiwa hutaomba, naye upande ule mwingine wa ufalme wa giza watakuja watakulalia. Ukiamka asubuhi unakuta kifua, mgongo umechoka, yani ni kama mtu alikuwa kwa chama ametembea kilomita 100. Na ni kweli watu wengine wanachukuliwa wanaenda wanalala wakichimba chamba na baridi, unapatiwa jembe mbili. Sijui mwanadamu anachimba namna gani. Mkono huu ni foko jembe, mkono huu ni jembe. Na umewekewa choka hapa, ukipata mahali kuna viziki unang'oa. Usiku machamba wachawi watu wanang'oa.
Unarudishwa saa 11. Na unapigwa na homa kuanzia hapo unakuwa na makamasi. Wengine ni kunyongwa. Unaamka usiku unatoa sauti. Yaani umenyongwa usiku. Wengine ni duru. Oh, usiku. Ni kwa sababu hakuna kumcha Mungu, hakuna kuweka torati zake. Wakati wa maombi ukiomba, mapepo inayeyuka kama vile unaweka wax. Ile inaitwa kando. Ikiwekwa moto inapotea. Mapepo inaenda. Haleluya. Kwa sababu ya moto. Jirani yako moto. Moto wa maombi. Ombea ndani ya nyumba yako. Usikafanye tu kanisani ndio unafanya kuomba. Tukiwa hapa wewe ni fire breathing Holy Ghost breaker. Lakini nyumbani kwani hakuna maombi. Hata mume wako hajui kama umeokoka. Na hii ni hasara kwa sababu pepo zitakaa kwa hiyo nyumba yako. Hazitakaa kanisani kwa sababu mimi kama kuhani nitahakikisha hakuna pepo inakaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna itakaa hapa. Ukitaka zikae kwako ni sawa, lakini hapa hazitakaa. Abraham akajua jukumu yake. Alikuwa analipa fungu la 10. He was a tither. Yaani kumcha Mungu na kufanya torati zake zote, hiyo ndio jukumu yako kama mtu ameokoka. Na moja yake ni kutoa fungu la 10, ni kutoa sadaka ya hiari. Tukiwa na miradi kanisani unatoa. Tukiwa tumesema tutafunga saumu wiki hii, uko hapo unafunga. Tukiwa wiki hii tumesema tunaenda crusade, uko hapo tunaenda pamoja. Unabebana na maspika, unabebana na mastadi, tunaenda kuhubiri tukawaokoe walio katika gizani. Lakini ikiwa hufanyi hiyo yoyote, mtakutana na Mungu wapi? Ibrahimu alikutana na Mungu kwa sababu alikuwa katika kazi zake. Alikuwa muombaji, alikuwa analipa fungu la 10, alikuwa kila wakati analiitia jina la Bwana. Na tunasoma kuanzia pale pale mwanzo, wakati aliambiwa na Mungu atembee na Mungu, hata akiwa miaka 90 akatembea na Mungu na akaenda kubarikiwa. Mungu anamwambia nitakupatia mtoto, wewe utakuwa baba wa mataifa. Akabadilishiwa jina, alikuwa anaitwa Abraham, akaitwa Abraham, the father of nations. Sio mtu mmoja, nations. Na ikafanyika hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye anamcha Mungu, kwa sababu yeye anatekeleza jukumu zote za torati za Bwana. Anajua jukumu lake ni nini. Haleluya. Mungu akasema siwezi nikaficha huyu Ibrahimu kile nataka kufanya katika Sodomu na Gomora. Kile ambacho Mungu anataka kufanya katika maisha yako, Mungu hatakuficha. Atakwambia nitakubariki. Utazaa mtoto na atakuwa rais. Utaleta mtoto na ataenda ng'ambo awe hiki na awe hiki. Na ikiwa shetani amekupangia mabaya, na Mungu atakwambia usikapitie kajia hii, kwa sababu shetani amekupangia. Ondoka. Kuna vitu ambavyo vinakuja, usikaingie katika mradi huu. Umeisikia kwa gazeti, umesikia katika runinga, usikaingie kwa sababu ukiweka pesa zako hapa zitaenda, zitapotea. Mungu atakuongelesha, atakusemesha. Unaenda kwa stage, unaingia kwa gari, nakwambia toka. Ngojea, nataka kuongea na wewe. Unatoka, gari inaenda. Ukisikia habari unasikia ilidigiria ikaanguka. Mungu anakuhifadhi kwa sababu anakujua. Anakupatia siri zake. Haleluya. Hii ndio kumcha Mungu. Faida yake ni nini? Point number 2. Proverbs chapter 1, Methali 1 mstari ni wa 7. Methali 1 mstari wa 7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Haleluya. Wakati unamcha Mungu ndio chanzo cha kupata maarifa. Haleluya. You get the knowledge.
Chanzo ya kupata maarifa. Na maarifa ni nini? Is the application of the wisdom. Unaweza kuwa na hekima nyingi sana, lakini jinsi ya kuitumia, kuiapply katika maeneo fulani fulani, hamna. Unakuwa tu mtu ambaye ana hekima kubwa, lakini kuifanya application ikakusaidia na isaidie watu wengine, hamna. Kuna watu ni wasomi sana, na ni vizuri kuwa msomi, hata mimi ni mmoja, lakini kuna watu elimu yao haiwezi ikafaidi mtu kwa sababu ile application hamna. Wakati unamcha Mungu, hiyo ndiyo mwanzo, chanzo ya kupata hiyo maarifa. Na mtu mwenye maarifa si mpumbavu, kwa sababu wajinga tumeona wapumbavu hudharau instructions, yale matekelezo, unaambiwa fanya hivi, fanya hivi, omba. Nirudie kwa Kiswahili. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Adabu ni instruction. Wapumbavu wanadharau hekima. Fools despise wisdom. Fools despise instructions. Nataka niongee na mtu, lakini yule mtu ambaye anamcha Mungu anampa maarifa. Ukiwa mtu ambaye ana maarifa, wewe si mpumbavu. Amen. Una maarifa, wewe si mpumbavu. Na hakuna kitu kibaya kama mpumbavu. Uzito wa mpumbavu ni mzito kuliko mchanga umewekwa maji au chuma. Mpumbavu. Ai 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 ai. Unamueleza kitu ni kurudia tu. Ati? Ati? Unamweleza tu ati? Mtaishi hapo hapo tu ati? Kwa sababu ni mpumbavu. Ni mzito sana. Lakini wale ambao wamchao Mungu wao atawapa maarifa. Watajua kuapply hiyo maarifa, kuitekeleza, kuifanyisha kazi mahali wapo na watu wale wako karibu na wao watafaidika. Haleluya. Mungu hataki kutembea na wapumbavu, anataka watu ambao wana maarifa. Na ukisoma Biblia sana, hakuita watu ambao hawakuwa wanafanya kazi, hakuita wazembe, hakuita watu ambao hawana akili, ameita watu ambao wanafanya kazi. Hata ukiangalia Yesu alikuta Petro wanateka samaki, walikuwa na factory za samaki. Haleluya. Ukiangalia Biblia unaona tu ni watu ambao walikuwa wako na maarifa. Tuna mtu ambaye anaitwa Elisha. Elisha akiitwa alikuwa analima na dume zake jonzi 12. Kama ni leo angekuwa na 12 tractors. Sasa rich man. Tukiangalia Ibrahim siku ya leo ikiwa alikuwa anaitwa prince kwa sababu ya utajiri wake, angeown the whole of Kakere Street. Huyo tajiri alikuwa na jeshi lake na nyumbani 319 strong man, private army. Ni wangapi wako na private army? Ibrahimu alikuwa naye. Kwa hiyo mtu anawaita watu si kwa sababu hawana elimu, hawana nini, anawaita kwa sababu ni watu ambao wana bidii. Kama sisi tuliitwa tukaacha kazi zetu ambazo tulikuwa tumesomea siku nyingi. Haiti mtu kwa sababu ni mzembe, haiti mtu kwa sababu ni mpumbavu, anaita mtu kwa sababu anataka kile ambacho umeweka ndani yako kikafanye kazi katika madhabahu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukapigie Yesu makofi alasiri ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaona mtu Suleimani mtoto wa Daudi. Ukiangalia hata yeye akaulizwa na Mungu, unataka nini? Hakusema nataka, kama ni leo angesema nataka chapa, nataka plot, nataka VX, nataka Land Cruiser. Wakasema mambo mengi, lakini Suleimani akasema nini? Nipe hekima nijue jinsi ya kutawala na kupeleka hawa watu umati huu wa watu wako, Mungu wangu, Mungu wa Israeli. Hakujitakia mwenyewe, alitaka kitu, mambo ya kusaidia watu wa Mungu. Naye Mungu anakutazama aone kama wewe unataka vitu vya kujitakia tu. Ikiwa maombi yako ni ya kujitakia tu, na hapo ndipo Mungu hawezi akakukujia kwa sababu unaomba tu mambo ya kibinafsi. Bwana na atusaidie. Haleluya. Pointi ya tatu tunaiona Methali 8. Siku ya leo ni Methali na Zaburi. Methali 8 mstari ni wa 13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Haleluya. Tunaongea kuhusu faida za kumcha Mungu wako. Na hapa tunaona faida nyingi sana. Ukiwa unamcha Mungu wako, basi utachukia uovu. Haleluya. Uovu ni dhambi za kila aina: masengenyo, gossipers, usherati, uzinzi, wizi, kudhihaki watu. Unaona? Hii yote ni uovu. Kutotii, disobedience, hii yote ni uovu. Yule mtu ambaye hayuko katika hiyo laini, yule mtu kwa hakika anamcha Mungu. Haleluya. Katika hiyo hiyo point, Mungu hataki mtu wa kiburi, pride. Hataki kiburi. Na unajua watu hawajui kiburi ni nini. Kiburi si kutembea hivi kama mtu amepigwa na lori. Hiyo si kiburi. Hivi, hii ni mtu ambaye ni mgonjwa. Ati ni ango, ati anatembea na ango. Huyu ni mtu mgonjwa. Kwa sababu Mungu alikuumba utembee vizuri. Hata ukiona wale wanasagi suruali wanaume ni mgonjwa. Mgonjwa. Kwa sababu ni wale wanaitwa sokwe wanatembeaga hivi. Ni sokwe wanatembeaga hivi. Kwa sababu wameumbwa watembee hivyo. Lakini wewe mwanadamu umeumbwa utembee straight. Haleluya. Naongea na mtu. Kiburi ni mtu anasema hakuna mtu mwingine, hata hakuna Mungu, ni yeye. Hiyo ndio maana ya kiburi. Hakuna God na hakuna mtu mwingine unaweza jitana na yeye, ni yeye. Kwa hivyo huwezi ukamwambia kitu. Ukienda kuongea na wacha, wacha hiyo najua. Mimi nilipitia. Naenda kununua, hiyo nilinunua kitambo. Kiburi. Anaanza kukuambia mambo ambayo hata hana. Atakwambia kwangu niko na ndege, niko na train, hata hajui train inatembea juu ya reli. Hajui. Nakwambia tu mavitu, mavitu. Kiburi. Mtu wa pili ambao hamchi Mungu ni mtu wa majivuno. Uko pale pale katika ile text. Majivuno. Na ndio nimesema majivuno. Mtu wa kusema kile mtu ako nayo. Katika lugha ya Kijerumani ni mwithonoro. Majivuno. Vitu unasema tu vimedhona hivi vitu. Shida kisirani. Vile wewe ni mtu wa maana nini nini? Kwenu baba yako, mama yako sijui sijui nini. Hata kazini yako ndiye president sijui nini nini. Yaani maneno maneno. Hata anko yako ndiye gavana. Maneno maneno. Majivuno. Na hata hakuna mtu habari yenu karibu na hiyo unasema. Wengi wao katika chang'aa, wengine ni magavana wa chang'aa. Mungu atusaidie wapendwa. Tuache majivuno. Ambia jirani yako tuache majivuno. Mwambie kwa sauti. Na njia what? Na njia bovu. Kuna njia bovu. There is a way that seems right into a man, but the end thereof are the ways of death. Kuna njia inaonekana mwanadamu anataka kupitia, lakini mwisho wake ni mauti, ni njia ya mauti. Unaona msichana anaambia na mama yake, ukienda shule Kaa hivi, kaa hivi. Usiwe mtu wa kwenda wa kupelekwa ati ni sleepover. Jirani yako sleepover. Ukitoka basi sleepover, wengine wanatoka huku wakiwa na mimba. Hawakujua nini kunywa chakari pombe. Wakitoka huku wamekuwa watu ambao ni wataalamu wa kulewa. Wamejua kuvuta chicha huko masleepover. Masleepover, jirani yako masleepover. Wamefundishwa kuwa malesbian huko masleepover. Huko wamefundishwa njia bovu. Akirudi nyumbani, kama sijui juzi nimesikia mtoto wa darasa la 8 amerudi nyumbani, hii inaitwa kufunga shule, inaitwa midterm. Unajua ni wiki moja, hatujui kama ni midterm ni kufunga shule. Hiyo tu. Amerudi nyumbani, yeye ni mjamzito. Katika primary ni mjamzito. Na primary hakuna hata vitanda. Hii kisirani hii. Hii maneno Mungu atusaidie. Ambia jirani yako Mungu atusaidie. Mtoto amerudi nyumbani, amebeba mtoto ndani yake. Sijui mama afanye nini, sijui baba afanye nini. Lakini imefanyika kwa sababu amepitia katika njia mbovu. Mungu atusaidie. Haleluya. Na kinywa cha ukaidi, a flowered mouth. Huyu mtu rude. Mtu ambaye kuna watu huwezi ukaongea nao sentence mbili bila kukutusi na kukutukana na kuita wanyama wote wa mwituni, alafu anarudi na kuita watu wote wabaya. Mtu ambaye ni rude. Kumcha Mungu, kumcha Mungu tupate faida. Haleluya. Hiyo pointi nyingine ya nne naenda kumalizia. Twende Mwanzo, Genesis chapter 22. Oh, shata katarabayandurubu sata. 22. Ukifika niambie amen. Sema amen. 22 mstari ni wa 12. Haleluya. Nataka nikasome katika lugha ya Kiswahili. Genesis 22 verse number 12. Genesis verse number 12. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa umcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Haleluya. Huyu ni Ibrahima. Amekaa miaka wakiwa na Sarai mke wake, miaka na miaka bila mtoto, wakiwa tasa mpaka wamezeeka, wamefika 75, wamefika 80, hawana mtoto. Wangali na tumaini. Ambia jirani yako tumaini. Mungu akisema amenena ya kwamba umebarikiwa, umebarikiwa. Hata ukikaa miaka 10 umebarikiwa. Haleluya. Ukikosa tu kuwa wasiwasi, ukikosa tu kuondoka katika mahali pako pa kubarikiwa. Unajua watu wanapata unabii katika madhabahu kama hii. Anaambia wewe utabarikiwa na utafungua supermarket. Anakaa mwaka wa kwanza. Iko wapi? Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Ati niambia tutapata gari. Hiyo madhabahu ilisema mabaya. Ukisema mchungaji alidanganya, unasema madhabahu ilidanganya. Na madhabahu ni ya Mungu, mimi si yangu. Mimi nimeletwa tu hapa, mimi ni mtumishi tu, mimi ni messenger. Niongee tu kwa niaba ya Mungu. Angekwambia umebarikiwa, umebarikiwa. Wakati unasema madhabahu imenena mabaya, basi imenena uongo. Mungu hasemi uongo. Let every man be a liar and God alone be true. Hallelujah. Ukiwa umedhihaki Mungu, kweli baraka zitakuja. Tulia mahali pako pa kubarikiwa. Tulia katika hiyo ndoa. Hakuna mtoto saa hii, lakini mtoto anakuja. Hallelujah. Hakuna baraka, lakini baraka zinakuja. Hakuna gari, hakuna jaba, lakini inakuja. Tulia katika hiyo ndoa na utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee na mtu. Ibrahimu amekaa, amepata mtoto. Na Mungu yule yule Ambaye amemuondoa katika utasa, amwambia Ibrahimu, sikia, nataka yule kijana nilikupatia uzeeni wako, nataka upande katika mlima ya Moria, uende ukanitolee dhabihu huyo mtoto. Ibrahimu hakuwa na maneno, lakini niko na uhakika hakuambia mke wake, kungekuwa kubaya sana. Akachukua mtoto na wafanyikazi na wakaenda, wakapanda milima. Wafanyikazi wakaachwa pamoja na punda, kijana akabebeshwa kuni, mzee akabeba kisu, wakaenda mlimani. Akatandika madhabahu, akavuka kijana akamwekelea, akachukua kisu amchinje. Sauti ikatoka mbinguni akamwambia, wacha, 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 usinyoche mtoto wako kisu. Sasa ninajua ya kwamba wewe huwezi ukanizuilia chochote, kwa maana wewe ni mcha Mungu. Haleluya! Watu ambao ni wanamcha Mungu hawazuilii Mungu kitu. Haleluya! Hai, hiyo haikuingia. Nataka mtu anisikie. Amen. Wanatoa zile ambazo ni za kazi ya Bwana. Wanatoa zile ambazo ni za madhabahu. Wanatoa zile ambazo zimeandikishwa katika torati za Bwana zitolewe. Hiyo ndio kumcha Mungu na hiyo ndio jukumu ya mwanadamu. Haleluya. Wakati unafinya fungu lako la kumi, wakati huji maombi, wakati wewe ukiambiwa ufanye hiki kutii hutii, ni kumaanisha kwamba wewe hutoi yote ambayo ni ya Mungu, unazuilia Mungu. Ibrahimu alipeana yote. Hakuna kitu kilicho kingumu kama mama amekaa, familia imekaa tasa, waambie watoe mtoto wao dhabihu. Kale kamoja tu. Kale kamoja tu, na wakaenda wakatoa. Mungu anaangalia kile ambacho unapenda sana. Hiyo ndio Mungu ananyochea kidole, anataka umtolee. Hakuna kingine. Kuna siku nimeenda conference. Na nilikuwa nimevaa inaitwa nini? Koti nzuri sana. Inaitwa nini? Kama hii ambayo inafanana na suruali inaitwa nini? Sio casual. Ilikuwa nzuri sana. Hebu niseme hivyo tu. Na ikawa sina pesa, sina saa ningefungua. Ilibidi nitoe ile koti nikaipeleka kwa madhabahu. Na kulikuwa na baridi. Na pastor anaweza kumbuka. Kulikuwa na mwezi wa baridi sana. Nirudi kwa gari yangu tukimaliza ibada nikiwa nina baridi sana. Kuna wakati wa kutoa, kuna wakati ambao ili Mungu atembee na wewe, kuna vitu utapeana, na ukiondoa hiyo vitu, ukifungua mkono, naye Mungu anabariki. Watu wengi wamefunga mikono yao. Mungu akikuja ataweka wapi? Na umefunga. Ndiposa unaona hata nyumbani, hata production manufacture zile za birika hazitoki. Ukienda nyumbani ukute birika pengine ilikuwa nyanya yako. Hii rika hii hakuna birika. Nyosha mkono ikiwa kwako iko birika na usikaibike. Hamna. Iko Ramos. Ramos ikiweka inatoa yote, lakini birika mpaka ifanye hivi ndio itoe. Hii maneno ya kufanya hivi kutoa hii hapana, hii sarakasi. Hiyo maneno ya birika ondoa. Haleluya. Ibrahimu akatoa. Naye Mungu anatafuta watu ambao wamchao, wale watafanya kazi na yeye. Angalia Anania na Safira, walikuwa mke na mume, wakasikia katika hiyo kikundi cha Petro kuna watu wamepeana mashamba yao, wamepeana maploti zao, nao wakasema na sisi. Ukisikia mtu akisema na sisi, yule mtu hajaokoka vizuri, kwa sababu waliotoa walikuwa wamesikia sauti ya Bwana. Ikiwa hujasikia sauti ya Bwana, usikawe mtu wa kufuatilizia imitating others. Sikia sauti ya Bwana. Ukitoa umeshawishiwa na Mungu, sio wanadamu. Na tulianza kusema watu siku hizi wanataka kuchochewa, motivational, kuchochewa ili watoe. Ibrahimu hakufanyiwa motivational speech, hakufundishwa motivational, hakuchochewa. Alisikia tu sauti ya Mungu na akafanya nini? Na akatoa. Akapeana mtoto wake. Bwana.
Yesu atusaidie. Wakati umefika wapendwa, tukafike ukomavu. Ukomavu. Bwana Yesu asifiwe. Tukafike ukomavu. Hii kipindi ambacho imekuja corona, mimi naona imefanya mzuri, kwa sababu watu walio wa Mungu wamefahamika ni akina nani. Watu ambao walikuwa ni mixed multitude, wanafuatana na watu wakienda katika nchi ya Kanani, nchi ya baraka, tunawajua ni akina nani, kwa sababu walisubaishwa nyumbani. Hata wengine walisahau kama walikuwa wameokoka. Nimepigia mtu simu, nikasikia nyimbo ambazo ni za disco, mtu ambaye alikuwa ameokoka. Yaani baadaye wakati amesikia ni mimi akasema, "Hey, Bwana asifiwe." Wewe nyamaza. Na simu yako inasema nini? Ni ringtone ya simu yako ni nini? Ni nyimbo ambazo ni za dance. Mtu wa church. Ambia jirani yako mtu wa church. Wamekaa nyumbani mpaka wamesahau wameokoka. Hasomi Biblia, waombi. Ni kama corona ilikuja kuwapatia likizo, kwa sababu kanisa ilikuwa mzigo kwao. Yule mtu hatapata faida ya kumcha Mungu kwa sababu hatekelezi, hajui jukumu yake ni nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Ibrahimu akajua faida zake, Amini akajua kumcha Mungu na kutekeleza torati za Bwana. That is why we are speaking of him today. Je, watu wa kijiji chako watasema wewe ulikuwa mtu ambaye ni mcha Mungu hata ukiondoka katika dunia hii? Hata pengine watasema, Mungu amefanya vizuri, ametuondolea hii kisirani, naende na huku chini. Na ndiposa unaona wakikuja maziko wanaleta mchanga yote. Usijaribu kuondoka katika hapo, kwa sababu ulikuwa kisirani. Mungu atusaidie. Haleluya. Lazima tuwe watiifu kufanya kazi ya Bwana. Kwa mfano, what is tithe? Fungu la kumi ni nini? Kwa sentence moja, tithe, when you pay your tithe, you declare that God is your source. Wakati unalipa fungu la kumi, unasema kwa sauti na kwa vitendo ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha utajiri wako na vyote ambavyo uko navyo. Kwa hivyo pasipo Mungu huwezi kuwa na kile ambacho uko nacho. Na je, kinyume ya hiyo ni nini? Wale ambao walipi fungu la kumi wanasema wao ndio Mungu, wao ndio waanzilishi wa vyote ambavyo wako navyo. Katika kitabu ya Deuteronomy 8 mstari wa 17 18 yasema nini? Nanyi wana wa Israeli mkifika katika nchi ya ahadi na mtajirike, mjenge manyumba na mpate mabiashara na mashamba, mpate utajiri, msikaseme ni nguvu zetu. Ni Mungu amewapa nguvu ya kuunda mali. Matajiri wote ni Mungu amewapatia maarifa ya kuunda mali, si maarifa yao, si nguvu zao, ni ya Mungu. Haleluya. Mwisho mwisho, Methali 14, Proverbs 14 verse number 26. Nimalize. Proverbs 14 verse number 26. Kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. In the fear of the Lord is strong confidence, and his children shall have a place of refuge. Hallelujah. Wakati unamcha Mungu, you build up strong confidence. Tumaini, confidence ni tumaini. Chochote utafanya, utakuwa umeweka tumaini yako katika Mungu. Utafanya ukiweka tumaini yako kwa watu au serikali au kwa mjomba au kwa mtu mwanadamu. Utaweka kila kitu tumaini yako kwa Mungu. You have a strong confidence in whatever you are doing. Hallelujah. Ibrahimu alibarikiwa kwa sababu yeye alifanyika rafiki wa Mungu. Na alifanyika rafiki wa Mungu namna gani? Kwa njia gani? Kwa sababu ya kumcha Mungu. Because he feared God, then God made him a friend. He became a friend. Je, ni rafiki gani atakuficha kitu? Pengine marafiki ya midomo.
Anakukulia kwa mkono kama njugu karanga na anakuambia ni rafiki yangu, lakini anakupangia mabaya. Lakini God akiwa rafiki yako atakuelezea kila kitu, hataficha kitu kutoka kwako, na wewe hutaficha kitu kutoka kwa Mungu. When you partner with God, God can enter this pocket, na wewe unaweza ingia mfuko wa Mungu na utoe. Ukiweka ndani ya mkono wa Mungu unaweka fungu la 10. Aha, na wewe na yeye God anaweka mkono nini mfuko wako, anaweka pesa, unakuwa mtu kubarikiwa. Shetani akiweka magonjwa, Mungu anakuja anadodosha, anaondoa magonjwa, Mungu anaweka afya njema. Shetani akikuletea kisirani, akikuletea maneno ambayo ni ya ufukara, Mungu anakuja anakupatia starehe, starehe ya kifedha, starehe ya mashamba, starehe ya kila kitu. Akiweka, lakini akileta shida kisirani kwa watoto, shetani, Mungu anakuja anaondoa hiyo kisirani kwa sababu wewe ni rafiki ya God. Naongea na mtu. Hallelujah. Verse number 27, hapo hapo tu. Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima ili kuepukana na tanzi za mauti. Hallelujah. Once you fear God, His life is a spring of life, a spring of life is a life-giving spirit. And God, through the fear of God, you come out of every snares and traps of the devil. Unaondokea mitego yote ya shetani ambayo inarusha mtu katika mauti. Haleluya. Unaona watu wengine ukiwauliza na hii mimba ilitoka wapi msichana? Unajua tu walinidanganya tu. Yaani ni mitego uliwekewa mitego, ukaingia mahali wakakuonyesha kunywa soda hii kubwa, sisi tunakunywaga hii, ukasema ni sawa. Wakaweka wimbo ambao ni ya church huku huku tu ndani ndani, ukasikia hiyo ni nzuri na ukaongoza vizuri vizuri, soda yako iko hapa tu, wakakuongeza ka kitu kingine, ukaendelea kunywa tu. Baadaye ulijikuta huko upande wao mnaimba nyimbo zao za hata kuwa umetoa hujui kufika bedroom, hujui room ulifika lini, kwa sababu ulikunywa chakula, ulikula chakula na ukanywa vinywaji vya kwao. Daudi, Shadraka, Meshaki, Abednego walikataa chakula cha mfalme, wakasema sisi tunataka chakula ya jabali. Haleluya. Mimi nataka chakula ya jabali. Hii vinono vinono vingine wachana naye. Hii pate pate. Unajua tunaendelea kufika msimu wa Disemba. Lakini serikali hii imefanya vizuri sana. Watu wengi watakuwa shule, watakuwa busy. Wawe walimu, wawe wanafunzi, watakuwa shule. Na unakuwa shule hakuna pate pate. Hiyo Disemba ndio watu wengi wanapataka mimba ovyo ovyo. Ni kama imebandikwa kwa miti, mimba inakuja tu, mimba, mimba, mimba. Disemba na wanazaa mwezi wa 8. Mungu atusaidie. Mwaka huu hakuna no, ambia jirani yako hakuna. Watu wako darasani, ambia jirani yako wako darasani. Piga Yesu makofi, haleluya. Na hii serikali ni nzuri, watu wako darasani mpaka Disemba 23rd. Alafu anapatiwa wiki moja 24, 25, hiyo tunaingia Januari. Rudi kwa darasa. Hii serikali ni nzuri. Tukaipigia makofi, haleluya. Kwa sababu hiyo miaka ya corona tulipata watoto wamepata tunasikia maelfu katika majimbo fulani, maelfu ya watoto wamepata kubeba watoto wengine. Kumcha Bwana, faida za kumcha Bwana. Ukijua hiyo hata wewe utatabasamu. Hutakwaruzana na mambo mengine. Wakati wa kuomba utaomba. Hata waseme usiombe. Danieli akafungua dirisha na akapaza sauti, akaita Mungu wa Israeli. Waliosikia wakaenda kwa mfalme, wakasema ni Danieli. Hiyo sauti ni ya Danieli, hiyo kelele ni ya Danieli. Akachukuliwa. Lakini Mungu wake si alikuja? Simba walikuwa wamekaushwa, hakuna chakula siku 7, fasting ya lazima. Na wakati amerushwa pale, simba hakufungua kinywa chao. Usiku, baridi ya usiku, wakamfunika, akalala mzuri. Naye mfalme katika kitanda chake hakulala, amedigiria, saa 9, saa 8 akaenda, amini saa 10 akaenda. Danieli, Mungu wako amekuja. Danieli, hata wewe kama ungekuwa Danieli ungefanya nini? Yaani akaamka na ile swaki. Unajua amewekwa piru ni simba. Joto ni ya simba.
Akasema tu ndio Mungu. Mungu wangu amekuja. Mfalme akaamrisha mlango ufunguliwe, na anaogopa kwa sababu zile wanyama zitawararua. Lakini Danieli amefanyika marafiki wake kwa sababu yeye ni mcha Mungu. Kuna vitu vitatumwa kutoka kuzimu zikuharibu, na kwa sababu wewe ni mcha Mungu zitakuja zikulinde wewe. Hazitakudhuru. Haleluya. Kuna siku tumetoka kuhubiri na pasta usiku. Unarudi nyumbani saa 8 na kuna mvua. Na kwa sababu tulikuwa tunahubiri na zile honi kubwa na tunasukuma baiskeli inabeba betri ili ile kitu itoe sauti na kampuni fanya kingine kadogo. Wazee wa kijiji wakasema huyu koheretu huyu mhubiri hataki tulale. Wakalipa vijana 8 na kamba kubwa kama ile ya kufunga dume kubwa. Mimi ni mtu wa kufungwa na kamba. Wakasema huyu ndiye anaongozanga, huyo mtu mchungaji ndiye anaongozanga. Vijana wakakaa chini ya wamejificha katika chini ya bushi. Sisi tukikuja na pasta tunaimba nyimbo tu. Jehova Kĩhoti wa mothe, unene waku nĩ wa kũgegania, ndũrĩrĩ ciothe nĩ kũinamagĩrĩra. Unaona, sisi tunaendelea tu wimbo. Wale wanatetemeka tukipita pale, hawaamuki, wanakaa pale, wamekamatwa na smako ya Mungu, wamekaa pale. Wakafanya hivyo siku kadhaa, na baada ya miezi wakakuja kanisani. Nikakuta kijana kanisani kwa shamba ya kanisa amepiga magoti analia. Nikaenda nikamuuliza unafanya nini hapa? Akaniambia basi nataka kuokoka. Nikamuuliza kuokoka unajua ni nini? Saa hiyo amelewa. Akaniambia najua nataka kuokoka. Nikamchukua nikamuinua nikampeleka kanisani. Tukaendelea na kesha. Ifikapo asubuhi alikuwa soba na akaendelea kuwa ameokoka. Akanipatia hiyo story. Wala mchao Mungu utapata siri za wale wanakupangia mabaya. Haleluya. Tusimame wapendwa, tupige Yesu makofi. Ambia jirani yako kumcha Bwana. Kumcha Bwana. Kumcha Bwana. Ambia jirani yako kumcha Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima tukamche Bwana. Bwana Yesu asifiwe.